Watu wa Pemba. Pemba ni Waislamu wengi, Waislamu watupu takriban Pemba. Wala nzuri eh? Siku moja watu wa Pemba wako msikitini. Kuna msikiti mmoja Wete Pemba unaitwa msikiti wa vijana. Imamu anasimama baada ya swala ya Ijumaa kama hivi, anatoa mawaidha, anasema jamani, liko jambo linatokea hapa Pemba, sijui mmeligundua, mimi limenitokea. Huyu anasema imamu wa msikiti, mimi limenitokea mtoto wangu leo tangu jana, lakini mimi nimeona mwenyewe leo. Jana mama yake ananiambia huyu mtoto si leo tu nimemuona, juzi jana ndivyo anavyofanya. Nimemuuliza kasomeshwa shuleni, saa ya kula, kabla ya kula kijana wangu anafanya hivi, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nini sasa? Nimesoma shule. Kuna shule ya Kikristo ya chekechea, Waislamu wamepeleka watoto wao hapo. Kusema hivyo imamu hajaendelea, mwingine anasema na mimi imenitokea, mwingine na mimi imenitokea. Tumeingiliwa. Umechukua mtoto wa miaka 3 umempeleka, umemkabidhisha mwalimu, anasomesha utaratibu wa kula. Kabla ya kula chakula kiko mbele, unasema kwa jina la Baba, wanaiga kwa jina la Baba na la Mwana. E Baba yetu uliye mbinguni, kibariki chakula hiki, kitupe nguvu na uwezo wa kukutumikia pia. Wazanzibari wale wakafanya mkutano, tumeingiliwa, lazima tukae tufanye mkutano. Wakafanya mkutano, nusura wale wamepewa kibali na serikali, wamesajiliwa. Huwezi ukakurupuka kuwaambia acheni kusomesha, wameandikishwa. Sasa tufanyaje? Tujenge. Mzee mmoja akasema, mimi shamba langu la minazi nalitoa, pajengwe shule. Wapemba walijenga shule miezi 4, shule ikaisha, wakawatoa watoto wote chekechea za Kikristo. Kama darasa la 7 mwaka jana ulisoma shule iliyoongoza elimu ya dini ya Kiislamu nchi nzima, shule ya Kizimbani kutoka Pemba ilijengwa miezi 3, sio darasa moja, miezi 3 kulijengwa darasa 6, chekechea na primary umo umo, miezi minne minne, tumekwisha. Sina nzuri. Watoto wakatoa zile shule zimekufa natural death, zile chekechea za Kikristo zimekufa natural death. Kwa jina la Baba. Mtoto anaanza kutengenezwa namna hiyo. Chekechea mtoto anasoma vitendo vya kusalimia, anasomeshwa kusalimia vipi? Hasomeshwi asalamu alaikum. Mtoto wa Kiislamu anarudi kwao kwa baba yake, anamsalimia baba yake, tumsifu Yesu Kristo. Baba ukiambiwa tumsifu, baba unajua? Sijui mwanangu. Unajua baba? Sijui. Ukiambiwa tumsifu Yesu Kristo unajibuje? Nini? Unajibu milele. Baba ametahaya.
Anatoa darasa kwa baba. Umepata wapi sasa? Leo ndio tumesomeshwa. Na nzuri, eh? Leo ndio tumesomeshwa. Ukiambiwa tumsifu Yesu Kristo, baba unasema milele. Hebu sema tumsifu Yesu Kristo. Manhaji imeanza kumtengeneza mtoto. Chekechea, vitabu vya kiada vya chekechea, kuna somo pia mtoto anasomeshwa. Familia mbili katika mambo ya kusomeshwa usafi, kuna familia mbili kwenye kitabu. Kuna familia ya Joni na Mere na watoto wao hawa wawili, kaka na dada, iko picha pale. Wamesimama mbele ya nyumba yao, nyumba yao ya kisasa, self contained, bungalow la kisasa. Mr. John ni msafi kweli, shati lake, suruali yake, vijana wa sasa wanasema amepiga mkanda nje. Mere smart, gauni lake, viatu vyake na watoto wao very smart. Unaambiwa hii ni familia ya Mr. Jones family, John, Mary na watoto wao. Kulia kuna familia ya Juma na Mariamu. Nyumba ile ya bati lakini imeegama, imewekewa mawakili sianguke, inaonekana haijapaliliwa miaka 3. Juma na Mariamu wamesimama na wao mbele ya nyumba zao na vitoto vyao viwili, wamechorwa namna wanavyozungukwa na nzi. Juma hajachana nywele, suruali na viraka, si unanielewa? Halafu mtoto anaulizwa, utapenda familia, which family will you like? Na watoto wa Kiislamu wanasema John's family. Inaingia ile anayesomesha anajua anachokifanya, John's family and Mary's family. Ehe, kuna katoto ka Kiislamu pale, ehe, Abdalla John's family. Ehe, Mwajuma John's family. What about Juma? Sasa Juma no teacher, Juma no no no. Inaingia. Tunajua kule. Darasa inakwenda. Zamani wale waliosoma zamani, nikisema waliosoma zamani sikusudii wazee wangu waliopo hapa, marika yangu haya walioanza darasa la kwanza mwaka 66, tulikuwa sisi tunasoma vitabu vilikuwa vinaitwaje, kusoma sijui na kuandika. Bulicheka, ile Bulicheka na mkewe, mpaka tunaimba Bulicheka na mkewe walisafiri wakazama, meza ile ikawa meli na nini. Palikuwa na mwimbo kwenye kile kitabu, Paulo usije kucheza na sisi, una mikono michafu. Wakati ule mwenye mikono michafu alikuwa nani? Paulo. Sasa hivi mwenye mikono michafu sio Paulo, ni nani? Ni Omari. Tena sio mikono michafu, ana makurutu, anajikuna ngwara ngwara ngwara, ni Omari. Leo mtoto akisomeshwa Paulo sio tena na Paulo, sasa ni msafi, mwenye mikono michafu sasa ni Omari. Inaingia. Mtoto wa Kiislamu hawi Mkristo, lakini leo anapoona John's family, Mary's family na nyumba zao, kinachotengenezwa kwenye akili yake ni kujichukia ye mwenyewe, ni kuchukia Uislamu wake, ni kujuta kwa nini mimi nimezaliwa na familia ya Juma. Unaanza kumtengenezea Moyo wa kutojiamini, inferiority complex, akiwa bado mtoto wa miaka 3 4, anaanza kujidharau. Eleka vizuri, eh? Mashuleni mnasikia visa, mwalimu anatayarisha box chekechea, box moja anajaza kokoto, box lile linaandikwa Muhammad, box jingine linajazwa pipi au biskuti linaandikwa Yesu. Mtoto anaitwa, anaambiwa haya, fungua. Akifungua la Muhammad kuna mawe, la Yesu kuna biskuti. Anaulizwa boksi gani unalipenda? La Yesu. Yesu oye oye! Muhammad na Yesu nani mtukufu? Yesu. Kwa nini? Anatupa biskuti. Muhammad zi, Yesu oye, Muhammad zi. Na bahati mbaya yanafanywa haya kwa gharama yako ya ada ya mwaka 500,000, 600,000, 300,000. Si mnaelewa vizuri? Siku moja niko kazini, disco disco disco, mziki. Mimi na ustadhi mwenzangu tunaulizana, ewa disco, maduka haya, lakini huu mziki hautoki kwenye maduka ya jirani, kama unatoka juu. Shule yetu juu ilikuwa ni chekechea, wanasoma juu ghorofani. Ewa, hebu acha mimi nikatazame mziki leo. Mwenzangu akaamini unatoka jirani, maduka ya jirani. Nikapanda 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 mpaka darasa ya chekechea. Mziki kweli, imeletwa radio cassette double speaker, imewekwa kanda ya mziki. Watoto wameharibu mziki, umezimwa. Sasa wanaelekezwa, mnakosea. Kachukuliwa mtoto miaka 3 4, mwanaume kachukuliwa na mwanamke binti miaka 3 4, wamesogezwa. Mwanaume anaambiwa akamate kiuno cha mwanamke, mkamate. Kitoto kinakamata kiuno, mtu aniwia radhi bwana, tuko darasa. Kinakamata kiuno. Kitoto cha kike kinaambiwa haya, na wewe mshike kwenye mabega. Kitoto cha kike kina miaka 3 4 kinamshika kwenye mabega, sio mbalimbali hivyo, sogeleaneni, wanakutana hivi, vifua vinaungana. Sasa mwalimu anaonesha, akibonyeza play mnazunguka hivi, well done, mnazunguka, yes, haya, 1 2 3 gi. Watoto wanazunguka kijiji kijiji. Namuuliza mwalimu, umepata wapi haya? Sema syllabus. Syllabus, naomba niione hii hapa. Nikachukua syllabus nikatazama, kweli watoto wajifunze ngoma za kisasa na ngoma za asili. Ngoma za kisasa syllabus inasema kama vile disco. Wakifika ngoma za asili, watoto pia wajifunze ngoma za asili kama vile sindimba. Namuuliza mwalimu, ukimaliza disco itakuja sindimba? Anasema na masengeze hayo nimetayarisha. Baada ya hii itakuwa sindimba pipi pipi pipi. Nikasema syllabus. Miaka 3 4, mvulana na msichana wanafundishwa kusogezana, iko kwenye syllabus.
Mtoto anatayarishwa hivyo, chekechea chekechea, na mzazi huoni ni tatizo. Unatarajia siku moja mtoto atakuja kuwa Muislamu. Naelewa vizuri eh? You expect kuja kuwa mtoto atakuja kuwa Muislamu. Hii ni chekechea. Naelewa vizuri eh? Inawatengeneza vijana. Chekechea ikimaliza kazi inapasia darasa la ngapi? La kwanza. Mtoto anaanza elimu ya msingi la kwanza mpaka la saba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ubongo wa mtoto mdogo, miaka hii tunayozungumza, ni kama karatasi nyeupe. Chochote kile utakachokiandika kwenye ubongo wake hakifutiki. Sina vizuri? Ukiandika disco, ukiandika Sindimba, ukiandika John's Family, mambo yale hayatofutika kwa nani? Kwa mtoto. Na yataleta athari kadri yanavyokuwa mkubwa, yataleta athari. Hutuba imetuambia unamzaa mtoto unamwadhinia, namtolea adhana na ikama ya swala. Mtume swalla anasema, kwa nini? Kwa nini mtoto unamzaa tu unamwadhinia? Sikio la kulia, la kushoto unakimswala, mtoto umemzaa. Yamesemwa haya karne ya saba, yamesemwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam karne ya saba. Waadhinieni watoto wenu, waadhinieni watoto wenu. Mwaka juzi niko kwenye semina pale Muslim University of Morogoro, amekuja Professor Omar Kasule, University, ni Mganda naye, University of Malaysia and Brunei, amekuja endesha semina ya Islamic Epistemology. Professor Kasule ni daktari. Akimaliza semina na sisi waalimu, anafanya semina na vijana wanaosomea udaktari, nao anataka semina yao. Yeye ni daktari, ni medical doctor Professor Kasule. Bahati semina ya madaktari nikaingiamo, sisi tusopitwa na mambo. Are you a doctor? Nikasema yes. Medical doctor? Nikasema no. What kind of a doctor you are? Spiritual doctor. Spiritual. Akacheka. Akasema basi kaa bana, nimekuelewa, kaa. Akazungumza fatwa. Nyinyi bwana mnasoma udaktari, mambo ya kutoa mimba, uharamu wake, mkiwa moja ya fatwa nzito duniani iko sheria ya kumuua mgonjwa, kumpunguzia mateso. Mgonjwa haponi na hapati uzima. Mwaka mwaka mnageuza hafi. Sheria za kitofauti zinasema mpumzisheni bwana, dunga sindano, moyo upumzike polepole, kama analala aende zake. Akaitolea fatwa haramu katika Uislamu. Pengine yale mateso kwa hadithi ya Mtume, dhambi zinapukutika. Akaeleza, akafika kueleza sayansi ya kumwadhinia mtoto. Akasema binadamu ubongo wake una kitu kinaitwa subconscious mind. Kwa mwanadamu kitu cha kwanza akizaliwa kinaanza kufanya kazi ni kusikia. Unamzaa mtoto pa anaanza kusikia, na kitu cha mwisho kinachokatika Mwanadamu anapokufa ni kusikia. Nikasema ndiyo maana mgonjwa akiwa sakratul maut mlakinie shahada la ilaha illallah wa shahada sawa, hadithi ya Mtume, kwa sababu ndicho kitu kinachobakia katika sakra, atasikia mpaka roho itoke. Cha mwisho ni kusikia. Sasa asikie kalima tauhid, utakuwa umemsaidia. Robert J. Wieland Msabato, huyu ni mwandishi maarufu wa dini ya Kisabato. Robert J. Wasabato wana waandishi wawili, Robert J. Wieland na Ellen G. White. Robert J. Wieland anajisifu, anasema kulikuwa kuna mtu wao amefariki, anasema tulimuombea tukamuombea mpaka roho inatoka, naamini alikufa vizuri, kwa sababu kwa kwaya ile tuliokuwa tukimwimbia alikufa akitabasamu. Hawa watu wanajua mtoto unamwadhinia, adhana inakwenda kaa katika subconscious mind. Kila akisikia si kitu kigeni, amekisikia. Mtoto haanzi na adhana, anaanza na family members, ndicho kinachokaa. Anaanza na boksi la Yesu na boksi la Muhammad, ndicho kinachokaa. Psychologist wa mambo ya elimu, ukisoma Philosophy of Education, Will Smith anasema nipeni watoto wenu miaka 3 nikae nao, nikurudishieni wakiwa miaka 7, kisha nikupeni ruksa wageuzeni mnapotaka, hamtawageuza kinyume na nilivyowatengeneza mimi. Anaeleza miaka 3 nipeni watoto wenu, halafu nikurudishieni wana miaka 7. Nimetengeneza toto jambazi, uwaji, katili na kurudishia. Sasa wewe nifanye kuwa mcha Mungu. Will Smith anasema ni kazi inakaribia na haiwezekani. Sasa manhaji ya kitofauti inaanza kumtengeneza mtoto namna hii, inaanza kumuharibu bongo lake, inamtengeneza mtoto akifikia umri mkubwa hamjui Allah, hamjui Mtume Muhammad. Islamu unapata shida toto hili bwana. Mzee mmoja anasema nina matoto bwana, hili kama ni yai, hili giza hili. Watoto wa siku hizi ni kama wa zamani. Watoto wa siku hizi ni kama Abubakar Siddiq. Hakuna tofauti. Tofauti watoto wa sasa wanatengenezwa katika manhaji sizo. Wale unaowasema na wao walitengenezwa kwa manhaji zao. Manhaji za kitofauti. Karaha yake ukiyajua mambo haya, ukimwona anasimama sheikh anasema msikiti wetu bwana, watu wa namna fulani bid'a hatuwataki. Mimi ucheka, tayari nimeshajua manhaji iliyomtengeneza na wapi ilianzia. Na manhaji zote hizi lengo lake ni hili, ni kuhakikisha Uislamu haurudi tena kutawala.